Huyu mtu ambaye namzungumzia ni mtu yule ambaye amebebeshwa na Mungu majibu ya mtu mwingine. Amebebeshwa na Mungu majibu ya hitaji lako. Inawezekana una changamoto alafu amebebeshwa na Mungu namna ambavyo wewe utoke kwenye changamoto. Inawezekana unapitia mazingira fulani magumu sana, yeye anabebeshwa na Mungu kwa ajili yako. Sasa wako watu huwa wanabebeshwa na Mungu majibu ya watu wengine. Kwa ni mtu ambaye ni baraka kwako. Ni mtu ambaye amebeba vitu vya kimungu kwa ajili yako. Ni mtu ambaye Mungu amemuita kwa kusudi, si kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili yako. Kwa nini tunajifunza ujumbe kama huu? Wakati mwingine kuna wakati Mungu anakupa watu kushirikiana nao, lakini kuna mtu Mungu anakusogezea karibu. Wakati mwingine Mungu anakufunulia kabisa kwa ndoto au kwa maono, unajua kwamba bana, hebu shirikishe fulani, shirikiana na mtu fulani. Wakati mwingine mtu wa namna ile amebeba majibu yako. Mwanzo sura ile ya 30 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Huyu ni mtu aliyeitwa Labani. Labani alikuwa anaishi kwenye nchi yake na ardhi yake. Labani alikuwa ni mfugaji, lakini mifugo yake ilikuwa haiendelei. Ikafika kipindi akaja mgeni kwenye nyumba ya Labani anaitwa Yakobo. Yakobo alipoishi pale kwa Labani, mambo yakabadilika. Yakobo huyu akasababisha Labani sasa alikuwa wa kawaida akawa tajiri. Sasa inafika kipindi Yakobo anataka kuondoka arudi sasa kwenye nchi ya baba yake na mama yake. Labani anamwambia, nimetambua ya kwamba Mungu amenibariki kwa sababu tu ya uwepo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ni baraka, uwepo wake pale ni baraka kwa ajili ya watu wengine. Labani akagundua, ndio maana Biblia inasema nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa sababu tu wewe Yakobo uko hapa. Nilifanya juhudi nyingi peke yangu, lakini ulipotokea wewe, kumbe Mungu alikuwa amekubebesha majibu ya kwangu. Ndio maana leo nimetambua kwamba Mungu amenibariki kwa ajili yako. Huyo ni mtu ambaye ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mfano mwingine katika Mwanzo 39 mstari wa 5. Sura ya 39 kitabu kile cha Mwanzo. Naomba ni usome ule mstari wa 5. Mstari wa 5 Mwanzo 39, Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vitu vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Huyu ni mtu mwingine anayeitwa Potifa. Potifa alikuwa ni askari kule Misri, akiwa ni mkubwa tu mwenye cheo kikubwa. Siku moja akaletewa kijana mdogo tu anaitwa Yusufu kama mtumwa. Akaamua kumchukua Yusufu akaishi naye. Huyu Potifa alikuwa na nyumba, alikuwa na mashamba, lakini hakuwa anapata matokeo sahihi, matokeo anayoyataka, kwa sababu tu ambazo hata yeye hakujua. Lakini Biblia inasema alipotokea mtu anaitwa Yusufu kuishi kwenye ile nyumba, maisha yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Namzungumza mtu aliyebeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Yusufu anapotokea kwenye maisha ya Potifa, mambo yanabadilika kwa Potifa. Biblia inasema tangu alipomweka kwenye nyumba yake, kila kitu kikabadilika, akajikuta amebarikiwa kwa namna ambayo si ya kawaida. Akatambua baraka ya Mungu ilikuwa pamoja na Yusufu. Yule Misri ghafla tu akajikuta kama ni kupandishwa cheo, anampandisha cheo ghafla Yusufu, kwamba kuanzia leo utakuwa mkubwa kuliko wote hapa nyumbani. Watu watafanya vitu vyote kwa maagizo yako. Ndo alichomwambia. Chochote ambacho kitafanyika ni kwa maagizo yako. Ametambua huyu mtu ni baraka. Sasa kuna watu wamebeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Majibu yako ya namna nyingi sana. Lengo langu nataka utambue ya kwamba kuna watu wengine Mungu anakusogezea karibu ni kwa kusudi lake. Watu wema ambao Mungu anawasogeza karibu mshirikiane, kuna wengine Wanaweza kubeba majibu kwa ajili yako. Unaweza ukang'ang'ana na vitu sana, ukang'ang'ana, lakini kuna mtu mmoja Mungu anaweza akambebesha majibu yako siku moja. Akitamka neno lake ni kama lami imetengenezwa, ambaye huwezi ukaenda na mfagio ukaifuta kwamba naifuta hii lami barabara iondoke. Ni kama ni rahisi rahisi tu, lakini kwa sababu gani? Kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie baadhi ya watu waliokuwa wamebeba baraka, wamebeba majibu kwa watu wengine. Mtu wa kwanza ambaye tunataka tumwangalie ni Musa. Musa alikuwa amebeba majibu ya kuishi kwa Waisraeli. Ilifika kipindi Waisraeli wakakosea mbele za Mungu. Na Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akasema hawa nawaondoa wote kama walivyo, alafu kupitia wewe natengeneza taifa jingine. Wale watu Mungu alikuwa amesema kuwaua, na angewaua kweli. Kwani kwenye gharika ya Nuhu aliua watu wote? Kwani Sodoma na Gomora si waliteketea wote? Sasa waovu kwa Mungu wala haimsumbui. Akitaka kuwaondoa ni kama makapi, ni kweli anawaondoa. Sasa kitu gani ambacho nataka nikizungumze hapa kwa habari ya Musa kwamba alibeba majibu ya uhai? Fungua Mwanzo. Fungua Kutoka, samani. Kitabu cha Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ile ya 32. Kuna maandiko kadhaa nataka niyapitie, halafu utanielewa kila ambacho ninaongelea. Kutoka 32 mstari wa 9. Ngoja nisome mstari wa 9 hadi wa 14. Haraka haraka. Kutoka sura ya 32 mstari wa 9 hadi wa 14. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira yako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena, Bwana amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya nchi? Mstari wa 14, Bwana akagairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake asiutende. Unaweza ukaona namna ambavyo Musa alikuwa amebeba majibu ya kuishi kwa wale watu. Wale watu walikuwa wamekosea, walijikuta wanaabudu ndama. Ndama ambaye ametengenezwa kwa heleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Heleni na mikufu, watu wakajikuta wanatengeneza ndama, wanaiabudu mbele za Mungu kabisa. Yaani mtu anaamua kufanya uovu mbele ya Mungu. Hasira ya Mungu iliwaka kwamba anataka auangamize. Aliyebeba majibu yao ni Musa. Na Musa alivyokuwa akijitetea pale, Mungu, wa Misri watashangaa kwamba umetutoa kule ukatuue. Unadhani Mungu hakulijua hilo? Mungu angeweza, angefuta hata kumbukumbu ndani ya Wamisri wasijue kama ulikuwa na watu wanaitwa Waisraeli. Kwa Mungu angeamua, angeweza. Lakini Musa akajikuta Biblia inasema akamsihi sana Bwana Mungu wake. Musa akawa amebeba majibu ya wale watu kuishi. Mungu akaamua kugairi kwa kumsikiliza Musa na si Waisraeli. Kuna watu wanaweza kubeba majibu kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.